Vita vya usajili vyazidi kupamba moto. Simba na Yanga wakamilisha usajili wa mastaa wapya kwa msimu 2025 2026. Katika mwendelezo wa dirisha la usajili wa msimu 2025 2026, miamba ya soka Tanzania, hapa anazungumzia Simba Sports Club na Young Africans, wakamilisha usajili kwa wachezaji kadhaa wa kimataifa na wazawa kwa lengo la kuimarisha vikosi vyao kuelekea mashindano ya ndani na nje ya nchi. Klabu ya Simba imethibitisha usajili wa jumla ya wachezaji watano wapya wakijumuisha mastaa kutoka ndani na nje ya nchi, na mastaa hao ni hawa hapa: Alassane Kante, kiungo mshambuliaji kutoka Senegali aliyetokea CA Bilteni Tunisia. Rushine Reuki, beki wa kati kutokea Afrika Kusini aliyewahi kuchezea pia Mamelodi Sundowns. Saleh Salum Kalabaka, winga wa kushoto aliyerejea kutoka Namungo FC baada ya mkopo. Faisal Salum Feitoto, kiungo fundi wa zamani wa Azam FC, bado anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Mohamed Bajaber, kiungo mshambuliaji mwenye asili ya Kiarabu aliyejiunga kuongeza ubunifu katikati. Kwa usajili huu, Simba inalenga kurejea kwa kishindo kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kurejesha taji la ligi kuu la NBC. Kwa upande wa mabingwa watetezi Young Africans, klabu hiyo imefanikiwa kuwasajili wachezaji wapya sita hadi sasa kutokea mataifa mbalimbali barani Afrika. Musa Balakonte, kiungo mlinzi kutokea Guinea. Offen Chikola, mshambuliaji mwenye kasi kutokea Tabora United. Abdul Nasir Casemiro Abdalla, kiungo wa Zanzibar kutokea Mlandege FC. Ikue Angel Celestine, kiungo mkabaji kutokea Kongo. Mohamed Doumbia, kiungo wa kati kutokea Ivory Coast. Lassine Kouma, beki wa kushoto kutokea Mali. Yanga wanaonekana kujipanga kwa ajili ya kutetea taji lao la ligi kuu na kufanya vizuri katika ligi kuu ya mabingwa Afrika. Wakati usajili ukiendelea, tetesi zinasema kuwa Simba wanakaribia kumsajili beki Dennis Nya kutoka Nigeria, kwa Yanga wakihusishwa na kiungo wa Ghana aliyecheza Ulaya. Na kwa sasa Simba na Yanga wamekamilisha usajili wa jumla ya wachezaji 11 wapya, huku mashabiki wao wakisubiri kwa hamu kuona mastaa hao wakitamba uwanjani. Najua hata wewe moyo wako unatamani, macho yako inatamani pia kuona kile ambacho wamekifanya klabu hizi mbili, Simba na Yanga. Je, uwanjani patafananaje? Ndio maswali mengi tunajiuliza kwa sasa. Mimi na wewe hatuna majibu kwa sasa, ila acha muda uzungumze. Hii ni ATM Online TV na mimi ni Christian Ali.